Narudi tena na tena kukueleza neno moja juu ya kuhusu Biblia. Biblia haijajipinga wala Biblia haipingani, ila wewe ndio unajipinga mwenyewe. Amen. Mbona hapa nasema siri ya Bwana iko kwa mchao na watu wajulishe agano lake. Zaburi 25 mstari wa 14. Sawa. Na Amosi 3 anasema, Amosi 3 sura mstari wa 7 anasema hakika Bwana hatafanya jambo lolote bila kuwajulisha watumishi wake manabii siri yake. Amen. Unadhani maandiko yameandikwa tu kiholela eti? Tazama mambo ya kale, mambo ya zamani sasa yamekuwa mapya. Nami nawapasheni habari kabla, yani kabla hajatokea nawapasheni habari zake. Sawa. Umeelewa? Angalia Mathayo 10:26 naambia hakuna jambo lolote ambalo lililofichwa haitafunuliwa, ambalo lililofichwa haitawekwa, haitajulikana, wala lililofichwa ambalo haitafanyaje, haitafunuliwa. Mathayo 19:26 akawakazia macho akawaambia, kwa Mungu haiwezekani, kwa mwanadamu inawezekana. Simeandiko vibaya. Alafu kumbele anasema wanafunzi wanamuuliza, Bwana, siku itakuwa lini? Siku mwisho wa dunia na kuja kwako? Anawaambia, sikilizeni, bali cha kwanza asiwadanganye mtu, watatokea makristo wa uongo. Mathayo 24 anasema hivi, Yesu akajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo, nao watadanganya wengi. Watadanganya wengi. Yaani mtasikia habari za vita na matetesi ya vita. Angalieni msitishwe, maana hayo hayana budi kutukia, lakini ule mwisho bado. Muhuri wa 4 huo lazima atatokea. Sawa. Sawa. Lakini anasema hayo yote ndio mwanzo wa dalili za mwisho. Sawa. Watu watakataa ndugu zao, watakataa injili, watafanya mambo mengi sana. Amen. Umeelewa? Yaani wanafunzi walimuuliza, akawaambia, lakini mwisho kwa mwisho, siku anayokuja Yesu, nyota zitaanguka na tetemeko dunia nzima, kuja kunyakua kanisa. Amen. Yote yameshaelezwa. Lakini pale mbele anasema, lakini kwa habari ya siku ile na saa ile hakuna ajuae, hata malaika hata babangu hajui. Sasa hebu unaweza kuniambia haya maandiko yote niliyoyasoma hapa mpaka alivyowaelezea hapa, Yesu alivyoeleza Zaburi, Amosi, Isaya, wote kwamba ni nani? Ni Biblia imejichanganya yani. Sikiliza, Biblia haijajichanganya. Hapa anawaelezea kuna watu aina mbili. Kuna watoto wa Mungu na watu ambao sio wa Mungu. Kuna wanaomcha Mungu na kuna wapagani. Sawa. Ndio maana jibu la hakuna ajuaye, utaenda ukaenda wa Korinto wa kwanza sura ile, Wakorintho wa kwanza sura ya 4 pale. Mstari wa 5 anakuambia msihukumu jambo kabla ya wakati wake. Ufunuo 3 pale anakuambiaje? Wewe uliyekufa ukaimarisha mambo yako yanayotaka, ukakesha maisha mambo yako yanayotaka kufa, kwa sababu aliona tendo jema alilofanya kwake. Na usipofanya hivyo anakuja kama mwizi. Maana yake aliyekufa ni nani? Si wewe mpagani, wewe mzinzi, wewe mchawi usiyeamini, wewe mtu wa hovyo, usiyemjua Mungu, usiyejua Biblia. Tunasema mimi sina dini, mimi sina imani, bia tamu, wewe, nasema kula bata bado nipo kwanza. Wewe ndio utakuwa hujui siku wala saa ya kuja kwa Bwana wako. Itakuwa kama mwizi. Angalia kwenye harusi, wale watu wanaokaa kwenye sherehe kwenye harusi wanajua bwana harusi, bibi harusi na bwana harusi wanakuja saa ngapi. Sawa. Lakini wale kuna watu wengine wana shughuli zao, hawajui kama kuna harusi. Na wengine wanaona dalili, wanaona watu wanapamba pamba ukumbi, asema hivi hapa kuna harusi kweli? Kuna harusi. Au si ni mkutano? Wapo. Ushangaa tu msafara unapita, sema kweli leo kuna harusi. Lakini ulikuwa hujui kwa sababu wewe uko na mambo yako, uko na shughuli zako, utajuaje? Hujui. Ndivyo ilivyo. Sawa. Nakwambia wale ambao wanamtafuta Mungu Wanamjua Mungu, wanamtafuta Mungu kwa bidii, wanamtafuta Mungu, wanamjua Mungu, wanashika sheria ya Mungu, wamejiweka mbele za Mungu. Hao ndio watajua, yani Wakristo wa kweli ndio watajua Bwana anakuja, watajiandaa na mavazi yao. Ukisoma Ufunuo 1-5 inakueleza. Anasema atakuacha wewe ambaye hujajiimarisha, hujajitakasa, ambaye unaishi kipagani, atamfuata yule ambaye aliyejisafisha, ndio atakayeondoka naye, aliyejitayarisha kwa mavazi safi. Sawa? Mavazi safi. Sio mavazi. Wewe unajua mavazi ni nguo nyeupe, nguo nyeupe ile ambayo unavaa, Matendo yako. Sawa. Kwa hiyo andiko Biblia haijapingana. Hakuna ajuae ni kwa mpagani na wewe nini na wewe mchawi, ndio utajua siku ya kuja kwa Bwana wako. Nisikilize. Tena nisikilize sana. Sawa. Sikiliza vizuri. Danieli, Isaya, Ezekieli wote walionyeshwa mambo ya wakati wa mwisho. Lakini kwa sababu wakati huo ilikuwa bado hajafunguliwa, walionyeshwa nusu nusu. Yohana ndio akaonyeshwa yote kwa sababu alikuwa ameshafunguliwa, ndio akaonyeshwa wazi wazi. Sawa. Hata mimi nakwambia hapa habari za ujio wa Kristo, sawa. Unaweza ukawa unaambiwa Yesu nakwambia nakuja nakuja nakuja, si ndio? Unaelezwa nusu nusu, unaambiwa kidogo kidogo, lakini mimi nimeelezwa yote, na ndio maana nimekupigia mahesabu yote na Biblia, vitabu vyote, na ndio maana nimeshuhudia muhuri ukifunguliwa, muhuri wa nne ukifunguliwa, na nikaambiwa ombea kabla muhuri haujafunguliwa. Lakini wakati naambiwa niombee, sikujua naombea kwa sababu ipi. Lakini niliambiwa ombea watu wapone milioni 50 50 kila nchi. Baadaye ndio ukaenda kufunguliwa muhuri. Ndio nikajua system ya mihuri yote. Amen. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Umeelewa? Unatakiwa ujue ikiwa Yesu ndiyo Mungu, sawa. Je, hajui siku yake ya kuja duniani? Yesu ni Mungu afu yani wewe unatakiwa ujue kwamba Yesu ni Mungu au si Mungu. Kama ukijua kwamba Yesu ni Mungu, lakini kibinadamu anakuja anashika nafasi ya nani? Ya mtoto wa Mungu. Kwa sababu anajua kwa sababu wanadamu ni wagumu, angekuja akasema mimi ni Mungu, wangempiga hata mawe. Kwa hiyo akatumia nafasi hii, akatumia jina hilo kwamba yeye ni mwana wa Mungu. At least wataelewa kidogo. Lakini ni Mungu huyo huyo. Sasa kama ni Mungu huyo, anashindwaje kujua? Anaposema hata baba yangu mimi sijui, baba yangu ndo anajua, maana yake anazungumzia kimwili. Sawa. Nenda akasoma Isaya anavyoambiwa juu ya habari ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Anasema ndiyo Mungu mwenyewe. Kasome Yohana. Bwana Yesu asifiwe. Biblia haijapingana, wewe ndio umejipinga kwa kutokuelewa Biblia. Yohana anasema nimekuja kuishuhudia, nilikuwepo. Yaani Yohana alikuwepo mbinguni wakati Bwana anakuja. Anasema nimekuja, akatumwa atangulie kutoa taarifa. Nimekuja mimi sio ile nuru, bali kushuhudia ile kushuhudia nuru, kuja kutoa ushuhuda juu ya nuru. Yohana alikuwepo mbinguni wakati Bwana anajiandaa kuja, mihuri inafunguliwa. Sawa. Lakini si kwamba yeye ni nuru, amekuja kukupa taarifa. Na mimi nimekuja, sawa, kuambia, nimeshuhudia muhuri kufunguliwa, mambo yote yakitendeka, na mimi nimetumwa kutangulia kukuambia, kukupa taarifa wewe. Yohana anasema nimeshuhudia ile nuru, lakini kuna mtu alitoka mbinguni akaishuhudia nuru, lakini hakuwa ile nuru. Yaani Yohana sio ile nuru, lakini ameshuhudia nuru. Lakini ukisoma Isaya 42 mstari wa 6 anakwambiaje? Bwana alichonieleza anasema 42 anasema hivi: mimi Bwana nimekuita katika haki, nami nitakushika mkono na kukulinda na kukutoa uwe agano la watu na nuru ya mataifa. Amen. Kuwafunua macho ya vipofu, kuwatoa gerezani waliofungwa, kuwatoa wale walioketi gizani katika nyumba ya kufungwa. Amen. Ndio nakwambia nimefanywa kwa nuru na agano la mataifa, kama ilivyokuwa Yohana kuja kuletea ujumbe, alivyokuwa Musa, alivyokuwa manabii wake wote, nami nimetumwa kukuletea taarifa hii. Unataka kusikia, hutaki kusikia, unabisha, kaa hivyo hivyo. Sawa. Ndio maana kueleza mambo magumu na mazito. Biblia ni hii. Nimelishwa gombo la chuo, umeelewa? Na Biblia hii hii inakufunulia kile Mungu Anahitaji. Mnahitaji kufundishwa maneno ya Mungu, si maneno ya waandishi. Amen. Sikiliza Biblia sawa sawa, usikilize neno la Mungu sawa sawa. Watu wameshapotoshwa sana na Biblia na maandiko sana, wamepotea sana. Amen. Na sisi tuna elimu ya Roho Mtakatifu, elimu ya Mungu. Amen. Nikwambia kama hujanielewa leo, utanielewa baadaye sana. Niishie hapo. Sina maneno mengi. Mungu akubariki sana, uwe na siku njema katika jina la Yesu. Amen.